Nilikuja leo kuangalia jinsi shughuli za wakala wetu TEMESA wanavyofanya kazi na kutekeleza majukumu yao waliopewa na serikali ya kusimamia mambo mbalimbali yanayohusiana na ufundi, matengenezo yetu ya magari, namna wanavyofanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanaangalia shughuli za kiumeme, lakini vile vile uendeshaji wa vivuko vyetu katika nchi yetu ya Tanzania. Tumepitishwa katika taarifa mbalimbali ya shughuli ambazo zinafanywa na TEMESA, na lengo kubwa la ziara ilikuwa ni kutaka kujifunza kuona kazi hizi zinazofanyika ili tuweze kuona pengine wana changamoto zipi, mafanikio yapi na kipi kifanyike kutatua changamoto hizo nazo ili kufanya shughuli za utendaji wa TEMESA ziwe bora zaidi. Nimefarijika katika ziara hii kuona jinsi ambavyo watendaji wenyewe wanatambua mafanikio yao walioyafikia mpaka sasa hivi, lakini kubwa wanaelewa changamoto zao na jinsi walivyojipanga kutatua changamoto zao. Na mimi nimefarijika, nadhani hata nitakaporudi kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wataona jinsi ambavyo TEMESA imejipanga, kwa sababu inatambua changamoto, lakini hizo changamoto zimewekewa mkakati na namna wanavyoweza kutoka pale ili kufanya TEMESA iwe bora zaidi. Na nimeona vizuri mikakati waliojiwekea itaifanya TEMESA kuwa bora kuwahi kutokea katika muda mfupi ujao. Na mimi kufuatia hapo nimeona maeneo mbalimbali, tumetembelea karakana zinazoendesha utengenezaji wa mafundi na tumeona jinsi karakana ya Dar es Salaam ilivyoboresha sana, huduma zake zinaenda vizuri. Huduma kwa wateja imeimarishwa, lakini vile vile upimaji wa magari na ukaguzi wa magari umeimarishwa vizuri. Na tumeona jinsi ambavyo hata utengenezaji wa magari unakwenda kwa kasi. Nimefika pale karakana nikakutana na magari machache sana ambayo mengi yameshatengenezwa na kuondoka. Nimefika kivukoni hapa nimeona shughuli za kivuko zinavyoendelea na jinsi udhibiti wa mapato unavyofanyika. Sasa hivi hatuna habari za kutoa fedha kwa cash kwa maeneo yaliyo mengi. Lakini vile vile tunaona jinsi ambavyo matumizi ya kadi yanaanza kwa lengo la kudhibiti mapato ili mapato hayo yafanye kazi nzuri iliyotarajiwa ya kuendesha vivuko katika taifa letu. Nimeona kivuko hapa cha feri Kigamboni, jinsi kinavyofanya kazi na jinsi ambavyo wananchi wetu wanapata huduma kwa uzuri na walio wengi zaidi na wanahudumiwa vizuri kwa namna yake ya kipekee. Lakini tumeziona changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji kuchukuliwa pengine uzito wake mkubwa, na hivyo nimetoa maelekezo kadhaa ya kuweza kufanyika. Moja ni pamoja na kwamba changamoto zinabainika, ni kitu gani wakifanye kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa kwa haraka zaidi ili kuleta ufanisi zaidi. Kwa bahati mambo mengi wamejipangia wenyewe, na mimi mengi nimeona waliojipangia ni mazuri. Kwa hiyo wataendelea kuyatekeleza yale mambo mazuri pamoja na haya mambo mengine niliyowaelekeza. Na moja likiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba mifumo ya ukusanyaji wa mapato, kwa sababu sasa hivi wanakusanya mapato bila kutumia keshi zaidi, wanatumia kadi, ni mifumo ya tehama, ni cashless. Hakuna haya mambo ya kupewa fedha tuzihesabu wote kwa vidole, na kwa sababu hiyo ni udhibiti mzuri wa mapato. Lakini kwa sababu mifumo hii ya kukusanya fedha inabidi kwa vyovyote vile sisi ya kimifumo tuzione, nimeelekeza wahakikishe kwamba wana mifumo hapa, wana dashboard ambayo wanaona wakati ule ule fedha zinapoingia na wenyewe wanaziona kila mmoja kujiridhisha kwamba fedha hizi zilizokusanya ndizo kwa ajili ya matumizi ya uendeshaji wa vivuko katika taifa letu na hasa hapa Kigamboni Feri. Lakini mambo mengi tumeongea nao kwa kina, watafanya. Uzuri ni kwamba tumekuwa na timu ambayo wenyewe wako dedicated, yani wenyewe wamedhamiria kuleta mapinduzi, wenyewe wamedhamiria kuleta utendaji ulio bora zaidi wenye mabadiliko mazuri. Tumefanya hivi, ninadhani watafanya kazi nzuri zaidi kwa muda mfupi ujao. Nimeongea na baadhi ya madereva na watendaji wengine mbalimbali wa taasisi mbalimbali wanazohudumiwa na TEMESA hapa Dar es Salaam na hata katika utengenezaji wa magari yetu. Taasisi nyingi zimeonyesha kuridhishwa na huduma sasa hivi za TEMESA zinavyoenda vizuri. Tumeona taasisi hizo baada ya kuona jinsi ambavyo magari yao yanatengenezwa kwa haraka zaidi, lakini huduma kwa wateja imekuwa nzuri zaidi, ukaguzi wa magari unafanyika haraka zaidi. Nadhani nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana watendaji wetu na hasa kanda hii ya Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam, wameboresha utendaji wao wa kazi, unaenda vizuri zaidi. Na mimi nitoe wito kwa mikoa yote Tanzania wajaribu kuiga utendaji mzuri wa TEMESA Dar es Salaam jinsi wanavyofanya kazi. Nitatembelea mikoa mingine mbalimbali kujiridhisha, kwa sababu hayo ndio maelekezo ya waziri na ndio maelekezo ya katibu mkuu niliyoagizwa niyatekeleze.
Nitaenda kwenye mikoa yote mbalimbali kuhakikisha kwamba utendaji wao wa kazi na jinsi ambavyo wateja wao wanafurahia utengenezaji wa magari na shughuli zingine mbalimbali zinazoendelea za TEMESA wanafanya vile vile kama wanavyofanya Dar es Salaam. Tukifanya hivyo tutaongeza huduma kwa wateja wetu, lakini tutaboresha utendaji wa serikali, kwa sababu utendaji wa serikali unategemea sana hususan magari, vivuko na hata ushauri wa kitaalamu wa umeme unatutegemea sana TEMESA, na tuko tayari kufanya hivyo, na TEMESA wamesema wamesimama imara. Nadhani hili litakuwa ni jambo zuri la kuleta maboresho ambayo yanaendelea, na mimi tutaendelea kufuatilia kama maelekezo ya waziri wetu yalivyo, waziri wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa pamoja na katibu mkuu wetu Mhandisi Aisha. Tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba utendaji huu na huu walioahidi watendaji hawa unakuwa bora zaidi kuliko kuwahi kutokea.